Kuhakikisha kwamba unakikuza lugha ya Kiswahili ambacho sasa hivi hawa wanafunzi walipoanza masomo yao walikuwa wanajua tu maneno mawili, habari mzuri, lakini leo wanaongea Kiswahili sanifu. Si ndio hivyo wanafunzi? Ehe.
Sisi sote wazalendo wa Uganda tuko tayari kulinda lugha yetu na kuona
Wana Uganda tuiunge mikono, Kiswahili chetu kikuwe sawa sawa kweli.
Wana Uganda tuunge mikono, Kiswahili chetu kikuwe sawa sawa.
In the next 10 years, Your Excellency the President, we want at least 50% of the population of Uganda to be speaking Swahili. And right now, this is the new...
Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya Kiswahili. Kwa hiyo 80% au asilimia 80 leo tunazungumza Kiswahili. Asilimia 20 tutazungumza Kimombo au Kiingereza. Kwa hiyo leo kila kitu kitakuwa ni katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunakushukuru sana tena sana, hasa kwa kuweza kuhudhuria sherehe hii ya mahafali ambayo imewezesha wanafunzi hawa kuja hapa mbele yako, na wewe utaweza kuwatunukia vyeti vyao baada ya kukamilisha masomo yao yaliyochukua muda wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, wewe unaona mbali, sio tu hapa karibu, unaona mbali. Ulikaa ukafikiria ukasema lugha ya Kiswahili itawaunganisha sio tu hapa watu wa Uganda, bali pia Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuvuka mpaka kuelekea Afrika nzima. Kwa hiyo tunakupa heshima sana wewe kuwa mstari wa mbele. Viva Rais Museveni! Viva Mama Kadaga! Viva Katibu Mkuu wa Chama! Viva wadau wote wa Kiswahili! Mapambano bado yanaendelea Mheshimiwa Rais, watajifunza wote lugha ya Kiswahili, na tunaomba kama ikiwezekana, kwa sababu Uganda ni wepesi mno kujifunza lugha, tunaomba watoto kuanzia shule ya vidudu au shule ya chekechea, yani nursery school, hadi vyuo vikuu wafunzwe lugha ya Kiswahili ambayo itawasaidia kuweza kuboresha biashara baina ya nchi za Afrika. Na kushukuru sana. Jina langu labda kwa kujitambulisha naitwa Mike Arereng. Ni Mswahili mkereketwa. Nimebobea katika lugha ya Kiswahili. Niliwahi kuwa mtangazaji kwa muda wa miaka 30, lakini bado niko imara. Nimejitolea kuwafunza raia wa Uganda waweze kufahamu kwa lugha ya Kiswahili. Moja kwa moja namkabidhi Bwana Robert awapatie picha kamili kuhusu programu hii. Asante.
Asanteni sana.
Asante sana. Wimbo wa taifa wa Uganda na wimbo wa taifa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, ruhusa unaweza ukaketi. Tunaanza sherehe za leo kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hapa namkaribisha mwanafunzi ambaye pia ni pasta, ataweza kuongoza maombi. Karibu.
Asante sana. Tujitahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusemee deni zetu kama sisi nasi tuwasemehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Kwanza na Waziri wa Maneno ya Muungano wa Afrika Mashariki, Baraza la Mawaziri ambao wako hapa, Mheshimiwa Naibu Mkaguzi Mkuu ya Chama, mratibu wa kipindi cha Kiswahili, wabunge ambao wako hapa, wanafunzi au wahitimu wako hapa, pole, wanawake na wanaume wa kataba mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mchungaji Simon Atwebembire. Wakati tunaomba katika maneno ya Mungu kutoka Biblia, ndio tunalazimishwa kwamba anatujibu na uaminifu wake namna yeye mwenyewe Mungu alisema. Asubuhi au mchana ya leo, Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza msururu wa 5 anasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mheshimiwa Rais, kutoka hapo tunazingatia kwamba wewe Mheshimiwa Rais wetu, Mungu alikujua wakati anakuumba, na mpaka hadi wewe ndio utasaidia nchi yetu hii wakati kama hii. Na kwa hivyo Mungu alijua wakati vigonjwa kama COVID-19 vinaingia, wewe ndio utaweza kuikataza kumaliza watu ya Mungu. Wakati maneno kama ya ushoga naingia watu, wewe ndio utakataza hapa nchini Uganda. Katika vitu mingi alikuumba kufanya kufanana na Yeremia, tunasoma hapa ni kwamba utakamilisha muungano wa mataifa. Kwa mfano, tunaona umejitahidi sana katika maneno ya muungano wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo ndio maana tunaomba Mungu azidi kukupa maisha nzuri mbeleni na kuendeleza kuongoza Uganda tafadhali miaka mingine kama 20, kwa sababu bado unaweza kutenda mema. Mheshimiwa Rais, tunaomba tunafunga. Baba yetu aliyopenda sisi sana, katika jina la Bwana Yesu tunakusifua na kushukuru juu ya siku ya leo, na kushukuru ajili ya wanafunzi wote hapa wenye umewezesha kuhudhuria masomo katika hali zote mpaka siku ya leo. Tunakuinua Mwenyezi Mungu ajili ya rais wetu Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kwa maisha na akili unamupa kuongoza sisi watu yako.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda, baba wa taifa letu, japo siku hizi anaitwa Jaja. Kwa Kiswahili tunasema babu. Mimi ninaitwa Mwalimu Rogers Ndaula, ni pia ni mwalimu wa baraza la mawaziri kule Ikulu nyumbani kwako baba. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Waziri wa Mambo ya Muungano wa Afrika Mashariki Mama Kadaga, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama tawala, chama cha NRM, Right Honorable Todwong, waheshimiwa wote, mabalozi wa nchi mbalimbali, walimu wenzangu pia wanaohitimu siku ya leo, nyote nadhani hamjamboni, na kwa wakuu nasema shikamoni. Naanza na kumshukuru Mungu kwa kuwa leo nina furaha kusimama hapa mbele yenu kushuhudia mahitimisho ya kwanza ya Kiswahili na mazungumzo ya hadharani. Ni kazi kubwa ambayo ilianza na Mama Kadaga. Nilikaa naye tulipokuwa tunaanza kipindi hiki cha kuwafunza wananchi lugha ya Kiswahili, nilikaa naye. Halafu katibu mkuu wa chama tawala Ladit Todwong akatukabidhi mimi ambaye ni mwalimu wa baraza la mawaziri, nikifanya pamoja na mwenzangu mratibu ndugu Bwire aliyokoka kule pale. Toka mwanzoni, Mheshimiwa Rais na baba wa taifa, ulikuwepo nasi na ulitufadhili kwenda Kyankwanzi, Baadaye tukaenda Tanzania kwa Waswahili, hasa wale Waswahili wenyewe. Halafu leo tuko hapa na tunamalizia safari iliyoanza na wanafunzi 30. Tulianza na wanafunzi 30 na sasa hivi tuko zaidi ya 700, Rais, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi baba wa taifa. Sawa sawa. Mheshimiwa, tunahitaji kusambaza lugha hii nchi kote au Uganda kote, lakini kuna wakati tunashindwa kutokana na ufadhili. Kwa hivyo baba, tunaomba baba tukamilishe ndoto yetu ya kusambaza na kufundisha wananchi ili tuweze kudumisha umoja wa Afrika Mashariki na Afrika nzima, baba Mheshimiwa Rais wetu. Nikimalizia, kwa kweli umetuonyesha moyo wa kupenda lugha ya Kiswahili. Mimi nina ushuhuda na moyo udumu baba Mheshimiwa Rais, udumu mama Uganda, baba wa taifa letu Mheshimiwa Rais Jaja Yoweri, kwa Mungu na nchi yangu nasema asanteni sana. Mimi naitwa Mwalimu Rogers, asanteni sana. Mungu awabarikeni. Asanteni.
Asante sana Bwana Ndaura.
Wanahitimu hii leo. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana kuona kwamba ndoto ambayo ulianza imefika mwisho na imeanza kutimizwa hapa nchini Uganda. Na nakwambia kutokana na wanafunzi ambao tumefundisha Kiswahili, wana Uganda sasa wamebadilisha mtazamo wao, wanapenda lugha ya Kiswahili, na kwa hivyo tunakuomba kwamba sisi tutakuwa mstari wa mbele kueneza ujumbe huu, kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili imeenea kote nchini. Mheshimiwa Rais, wanafunzi hao wa Kiswahili ambao unawaona hapa pamoja na walimu wao, tumeanza shirika letu ambalo linaitwa Kiswahili Sacco, ambayo ni ya wanafunzi na walimu. Ni sacco ambayo tushajisajili, we are registered already, na imeanza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, tumeanza kwa matao ya chini na tunajua kwamba tukipata ufadhili kidogo tu tutaanza mambo ya uzalishaji, kitu wanaita value addition, haswa katika masuala ya ukulima. Mheshimiwa Rais, ninapata fursa hii kukumbusha kwamba walimu wa Kiswahili nchini Uganda sasa wametosha. Idadi ya walimu ambao wamesoma lugha ya Kiswahili ni wengi na imetosha kuanzisha lugha ya Kiswahili kuanzia shule za nasari au chekechea, primary hadi vyuo vikuu. Na kama inawezekana, Mheshimiwa Rais, swala hili lifanywe kwa lazima, au wanafunzi wafanye mitihani ya kitaifa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia darasa la 7, kidato cha 4 na kidato cha 6. Itakuwa moja wa njia za kueneza lugha hii kwa njia ya haraka sana, Mheshimiwa Rais. Nachukua fursa hii, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, kumkaribisha mwakilishi wa wanafunzi ambaye kwa idhini yetu tumeona kwamba amefanya vizuri zaidi na anaambiwa kwamba ni mmoja wa wanafunzi wale ambao wanawakilisha au watawakilishwa kwenye utoaji wa vyeti siku ya leo, ambaye ni Daktari.
Jenerali Mstaafu Yoweri Kaguta Museveni, Naibu wa kwanza wa Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Katibu Mkuu wa chama chetu cha NRM Mheshimiwa Richard Todwong, walimu wenzangu, wanafunzi wenzangu, wageni wateule, mabibi na mabwana, shikamoo. Hamjambo. Rais Mkuu, jina langu ni Dr. Grace Kansiime Mwesigye, mwanafunzi wa darasa la uanzilishi wa Kiswahili na mazungumzo hadharani. Niko hapa kuwakilishi wanafunzi wa darasa hili. Tunakushukuru sana Rais kwa kuanzisha mpango huu wa kutoa mafunzo ya Kiswahili nchini Uganda. Asante sana baba wetu. Leo tuko hapa kushuhudia ndoto nzuri ya rais wetu ya kueneza lugha ya Kiswahili nchini Uganda kutimia. Sio ndoto tena, ni ukweli sasa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Kwa kutulipia ada zetu na kutusaidia kumaliza misomo yetu. Vile vile, asante sana kwa kutufadhili kwa mafunzo yetu ya uzalendo katika Chuo cha Uongozi cha Kitaifa cha Nkwanzi na safari yetu ya Tanzania hadi Zanzibari, ardhi ya Uswahili. Tuliweza kufanya mazoezi na kuboresha ustadi wetu wa kuzungumza Kiswahili sanifu. Kiswahili kitaongeza fursa zetu barani Afrika na dunia nzima. Wanafunzi wenzangu, asante sana kwa kuendelea masomo. Asante sana kwa kuendelea mwisho, kufanya vizuri na kumaliza kosi yetu. Wengi tulikuja darasani tukijua neno moja, habari, si ndio? Tuone sasa tunaweza kuzungumza Kiswahili sanifu. Baba yetu tumpigie makofi. Tunashukuru sana tawala ya NRM. Siwezi kusahau mratibu wa Kiswahili na walimu wetu wapendwa. Asante sana kwa kazi nzuri. Hatungefika hapa baada bidii yenu. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rebecca Alitwala Kadaga, Mheshimiwa Richard Todwong, mlikuja darasani mara kadhaa kuangalia maendeleo yetu na kusikiliza wasiwasi zetu zote bila kutuchoka. Asante sana. Tunatumaini mahafali haya yatawaletea furaha, farahi na kuridhika. I will say that in English. Dr. Richard Todwong and Mheshimiwa Rebecca Kadaga, you came to our class several times. You listened to our concerns. You encouraged us, you supported us. I am so sure that this graduation today is bringing you a lot of joy, a lot of pride, and a lot of satisfaction. Thank you so much. Wanafunzi walisema wanaomba wasaidie kwa sako yake yao, sorry. Alisema vyote, I will not repeat. You want me to repeat? Okay. Mtukufu Rais, namaliza. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru Mtukufu Rais Jenerali Mustaafu. Wewe ni bingwa wetu wa Kiswahili, baba wa taifa, babu wetu mpendwa, mwenyekiti chama cha NRM, mwenyekiti chama cha NAM. Wewe ni Simba ya Afrika. Asante sana kwa tuunga mikono ili tupate nafuu, hatutakuangusha. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Mungu akubariki na akupe maisha marefu sana kwa Mungu na nchi yangu.
Asante sana.
On behalf to be part of this historic event and milestone towards the achievement of the East African integration and unity. And that, Your Excellency, you have pushed this agenda for several years. And indeed, Mr. President, your aspirations have come true. And now, as a nation, we can put our thumbs up and say we have a national language that every Ugandan should speak. Your Excellency, let me again thank you for the tireless efforts you have put to To support the learning and teaching of Kiswahili language in our country. Your presence here demonstrates that support. And we are very confident than before that Kiswahili in a very few years will be a widely spoken language in Uganda.
Mheshimiwa Rais, naitwa Bwire Steven, ni mratibu wa kipindi cha lugha ya Kiswahili na kuzungumza hadharani. Mheshimiwa Rais, unakaribishwa kwenye sherehe hii ya kuhitimisha wanafunzi 350 ambao wamejifunza lugha ya Kiswahili zaidi ya mwaka mmoja. Asante kupenda lugha ya Kiswahili na kutia mpango wa kufundisha wazalendo wa Uganda. Pia tunamshukuru mfadhili wetu mpendwa Mama Rebecca Kadaga na katibu mkuu wa chama cha NRM Bwana Richard Todwong kwa msaada na mwongozo wao katika kipindi cha kufundisha Kiswahili sanifu. Hawa ndio wanafunzi wa kwanza ambao walifanya mitihani ya Kiswahili sanifu wakafaulu, na kila aliyefaulu atapewa cheti leo. Naomba tuwapigie makofi kwa kuwapongeza. Mheshimiwa Rais, nakuomba uniruhusu nitoe hotuba yangu kwa mchanganyiko wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Baadhi ya wageni tulioalika wengineo hawaelewi lugha ya Kiswahili. Asante sana.
Waheshimiwa na waziri wakuu wa usalama, wanadama wa kidiplomasia, wataratibu wa Kiswahili nchini, wahitimu mabibi na mabwana, na wasalimia nyote. Kwa upendo mwingi asubuhi ile ya leo nasimama kushuhudia jambo la historia katika nchi yetu, iwe kwa hitimu ya kwanza ya lugha ya Kiswahili na mazungumzo ya hadharani kwa makada wa Kiswahili. Mheshimiwa Rais, mimi na Mwalimu Ndaula tulianza kuzungumza mambo ya kusambaza Kiswahili mwaka 2022, kusambaza Kiswahili shuleni na kwa nchi, lakini hatukuwa na bajeti. Kwa roho ya safi ninashukuru kazi ya ziada ya Mheshimiwa Rais kwa masa na usambazaji wa programu ya lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais kwa karimu amefadhili programu ya masomo ya ideolojia itikadi Kyankwanzi kwa makada ya Swahili, safari ya Tanzania kama mmeambiwa. Napongeza sana Katibu Mkuu wa chama tawala cha NRM Mheshimiwa Richard Todwong na kuanzisha programu ya Kiswahili katika makao makuu ya chama. Katibu Mkuu Bwana Todwong pamoja na mweka hazina na wa chama nchini Balozi Barbara Nekesa ambao wamehakikisha kwamba walimu wanalipwa haraka kwa wakati. Pia walinunua vitabu vya kusoma kwa wanafunzi pamoja na kugawa chakula cha mchana katika mkawa wa makao makuu. Mabibi na bwana, kwa njia maalum ninawapongeza walimu wetu, pia mratibu Bwana Steven Bwire na Mwalimu Ndaula, mkuu wa kufunza kwa kazi yao bila kuchoka kwa kusimamia mchakato wa ufundishaji. Kwa wageni walikuwa nyote, siwezi kuwapongeza ya kutosha. Mmesafiri kutoka mbali sana kuhudhuria hii sehemu muhimu. Mheshimiwa Rais, leo nimekuja na Dr. Asimwe wa Zanzibar Kiswahili Commission Zanzibar. Namshukuru sana.
I had invited the members of EALA, but I don't know whether they are here. Are the EALA members here? They're in session. So they have not been able to come, but I had invited them to be here to witness this momentous activity. Ninamaliza kuwapongeza watu wote wahusika katika programu hii pamoja na sekretari ya chama cha NRM, Wizara ya Mambo ya Afrika Mashariki, Kamisheni ya Lugha ya Kiswahili ya Afrika Mashariki, ambao hivi juzi waliwapokea na kukaribisha makada wetu Zanzibar, mtawala wa nyumba serikali UMCAT, walioandaa mitihani ya mwisho kwa wanafunzi vyuo vikuu ambavyo vilituma wanafunzi wao kusoma Kiswahili, wahuduma ambao wamefanya kazi ya ziada, na mwisho kabisa ni Mwenyezi Mungu ambaye alifanya kila kitu kuwezwa. Nina washukuru nyote. Your Excellency, my final comment is to thank the Vice Chancellor, because I really harassed him on the phone to give us this ground, and he said this is a government institution, so people, for the people of Uganda, you can come anytime. So I want to thank him so much for what he has done. Then, Your Excellency, what is exciting today is that when I went to Parliament to report that the Cabinet had decided that we start teaching of Kiswahili in Uganda, there was a mistaken view that we are going to stop Ugandans from speaking their languages and speaking English and take on Swahili. But today, this activity has demystified that. These people are speaking their languages, they're speaking English, they're speaking Swahili, they will soon learn French. Your Excellency, let me invite you to address our people.